Kama ambavyo imeripotiwa leo siku ya Jumamosi asubuhi na mapema kunako viunga vya Kariakoo, Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, kumetokea ajali kubwa ambayo ni ya ghorofa kuporomoka au ghorofa kuanguka, na hii ajali imesababisha madhara makubwa kwa watu ambao walikuwa wengine wamefukiwa na vifusi na wengine kukumbwa na mazingira kadha wa kadha. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ambayo imekuwa sikivu na imekuwa haraka haraka kwenye matukio ambayo yanatokea kwa mfumo wa majanga na kadhalika. Lakini pia mnamo siku ya leo mara tu baada ya tukio hili kutokea, Mheshimiwa Rais akawa amemtuma Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Kassim Majaliwa, ambaye alikuja mara moja katika eneo la tukio maeneo ya Kariakoo. Lakini pia tumeshuhudia Waziri Selemani Jafo pia na yeye alijitokeza na alipata muda wa kuongea na wananchi pale Kariakoo. Na hapa ni picha mojawapo kati ya wahanga ambao wameokolewa na aliokolewa akiwa yuko hai. Huyu ni mwanamama ambaye alikuwa amefukiwa na vifusi au kifusi, lakini pia jeshi la polisi na vikosi vya uokoaji walifanikiwa kumwokoa katika namna ambayo ameonekana akiwa na mazingira mazuri na kukimbizwa hospitalini, hatimaye madaktari kuendelea kumweka chini ya uangalizi na kuendelea vizuri na matibabu yake. Huyu ni mama ambaye aliokolewa chini ya kifusi.